Mengi. Majaribu ya kwanza, muda mwingine nampaga mke wangu simu ajibu DM, kwa sababu si tuna share simu
Naona umekamatika sana.
vibaya mno. Sisi jamani tuna share simu mimi na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu yeye anachukua simu yangu anaingia DM anajibu vile anavyotaka. Ila na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ukimDM mke wangu naona huyu nani, huyu ankali huyu. Mimi nakuacha tu nakulia buyu, lakini nimekuona unajua. Habari hii hapa ni Uswazi TV na leo tumetembelea maeneo ambayo yanafahamika kwa jina la Tabata. Tumemfuata msanii wa kizazi kipya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Baruti. Kijana huyu tumpokee vizuri, ana uwezo wa kuimba, ana ngoma kali, nisiwe msemaji sana, mtamsikia mwenyewe. Nyuma ya kamera yuko ankali pamoja na bwana mkubwa kajichola kama Nagwa, mambo ni bamba.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini I hope unamuona. Mimi naweza kumuita, si niongeeje kwa ile lugha yake, Mkojani. Si nitumie, lakini what's good bro, mambo vipi?
Poa poa kabisa. Ni Mkojani kama Mkojani, balozi wa makampuni kuanzia Ndondo Cup mpaka Bilioni Paints, kampuni bora ya rangi katika nyumba yako au nyumba zako au katika ukuta wako. Na mengi leo nataka kuongea.
Sawa bana, si tumemtafuta Mkojani kwa sababu tuna yetu, lakini tulipomtafuta pia akatuambia ana jambo lake. Likoje hilo mzee wangu? Umeshtua watu kidogo, jambo gani?
Jambo wiki hii nilivyopata fursa ya kuja mjini, nilikuwa na kijana huyu nimempika, yuko chimbo kabisa, amerekodi mangoma yani yale ni zaidi ya albamu hata 100, kwa hiyo tunayasambaza. Kijana anaitwa Baruti, anaimba mziki wa Bongo Flava, ni kijana wangu kabisa. Kwa hiyo namleta mjini kupitia media kubwa kama hizi, mashabiki wenu na mashabiki wangu wamsupport kijana huyu aweze kupata riziki zake za halali. Kuiba hawezi huyu wala kukaba, mkimsupport naye ataweza kusupport vijana wengine.
Sawa. Oi, ni aje?
Safi, inakuaje?
Shwari.
Shwari.
Kwa nini ikawa Baruti mzee wangu, sichague majina mengine?
Kwanza Baruti ni jina ambalo kwa mimi yani nahisi kwamba ni jina lenye bahati kwa sababu ni jina ambalo lilikuwa la babu yangu, then nikaona sio mbaya kama nikilichukua nikalitumia. Yeah.
So unachana ama unaimba?
Mimi naimba. Yeah.
Sawa, tutausikia uwezo baadaye. Hii passion imetoka wapi ya kusema yes, amen, unaenda kusimamia wasanii?
Unajua kijana huyu nilivyokutana naye mara ya kwanza, mimi sina fedha za kusimamia wasanii, lakini nilivyomsikia uwezo wake nikasema kwa hiki kidogo ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu nimsogeze. Kuna wengine ambao ni mabosi zaidi wanaweza wakauona uwezo wake wakamchukua kijana huyu akafikisha ndoto zake. Kwa hiyo mimi sio bosi, ila naumia kuona kipaji kikiwa kinapotea mtaani. Jamani.
Oh yeah, umepata baraka lakini za wazee wetu tunafahamu kina Fela, Tale ndo watu ambao wamezoeleka na manguli wa kusimamia kazi za wasanii pia. Umewahi kutana nao labda? Fela pia mtu wako wa karibu eh?
Ndio maana najiitaga Fela Mkojani kwa sababu mimi nyumbani kwangu na vijana wanapata 20, kuna wanaoimba, kuna wanaoigiza, wote wametoka mikoa tofauti tofauti, ambapo ni vitu nimejifundisha kutoka kwa Bwana Fela. Alikuwa na ile ya moto bendi pale pale mkubwa na wanaye, ukienda unakuta waigizaji, waruka sarakasi. Kwa hiyo mimi naona tu wazee kama wakinikunjia hilo itakuwa jamani, wao umri unaenda, inabidi watupe mikoba na sisi damu changa, watusaidie, watusapoti, tuweze kupambana na vijana wenzetu.
Sawa bana, ulimwamini nini? Uliamini nini kwa huyu mshikaji mpaka akasema yes, mimi namchukua?
Kipaji, ana kipaji cha ajabu huyu. Yaani wale wanaoimba hadi nyoka anatoka pangoni, huyu anaimba hivyo. Ana uwezo wa kuimba mpaka mtu akapindua gari yani akisikiliza muziki wake. Kwa hiyo ana kipaji kikubwa. Kipaji chake ndo kimefanya tuko hapa. Hata nyinyi mkipata bahati ya kumsikiliza mtasema da, kweli Mkojani hujabeti, so muongo. Unajua sasa hivi kuna ile michongo mtu analipwa hela amsaidie msanii kwa sababu yeye ana jina hivi na hivi. Sasa sio hivyo. Huyu wazazi wake wapo kijijini, ni mtoto wa kimaskini, sijapewa shilingi 10, namsimamia kwa sababu ana kipaji cha kweli, ana uwezo wa kuimba. Yeah.
Basi wewe usiuze sana chai, tumalize mchongo na mshikaji. Oya, nakupa dakika moja ambayo itaonyesha Watanzania kitu gani ambacho unacho pia. Then sisi turudi kwa Mkojani sababu tuna stori zake nyingi sana nje ya box na vitu kama hizo. So for now tuoneshe kipi ambacho Mkojani kakiamini kwako. Let's go. Kamata hizi vipaza hizi viwili hapo.
Njoo nimshikie mwanangu. Yamenikuta.
Yeah.
Hacha niseme na kuchukia, Mungu anisamee, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeyashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti, shikamo mapenzi yameniweza mie tena kaburi bure, yaliyosemwa nikaisi nataniwa, kupenda kule kujitia mwindi, kumbe naibiwa. Mapenzi shule, nimefundishwa darasa, nimetulia. Today is too late, nimechelewa mimi nanuku. Uko tayari kuishi na mimi kwa joto ubarafu, uzuri niliyosifia leo umegeuka kwa chaka.
Inatosha bwana.
Meneja amesema inatosha. Hii hela mzee wangu. Hii pesa.
Ndio hivyo tuisapoti ili iweze kuwa hela, aweze kusema kama mimi nilivyosapotiwa, kwa sababu naamini support za Watanzania ndo zimenipa ukubwa huu mpaka nami naweza kusema na mtu huyu. Kwa hiyo naamini Watanzania ni watu ambao wana upendo na ukarimu, East Africa kwa ujumla tunaongea Kiswahili. Tusapoti hivi vipaji visipotee. Tutengeneze wasanii wapya. Unajua tunasikiliza watu wale wale. Kwa hiyo tutengeneze watu wapya ili muziki wetu uweze kukua zaidi.
Sawa, hongera sana mzee Baruti, kipaji kipo.
Shukrani sana kaka mkubwa, shukrani sana kaka.
Haina noma. Nafasi za uongozi bana, mama kateua sana Mkojani, hatujasikia jina lako.
Huwezi jua, unajua hivyo vitu bwana sio vya kukurupuka. Kikubwa wewe unatakiwa ulale mapema, afu ukiamka kwenye mida saa 8 usiku ingia online. Unaweza ukakuta mkeka umetema vizuri. Kwa hiyo hatuwezi jua, bado mikeka inatoka hii, kuna wakuu wa mikoa bwana, kuna makatibu. Sasa tukiteuliwa msitupinge huko jamani. Kwa hiyo huwezi jua bwana.
Hatari. Kama ikitokea fursa, unahisi kwamba Mkojani, sikupi nafasi ya kujipigia sana debe, lakini una deserve kukaa nafasi gani ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais kama itatokea? Wewe unahisi kwamba mimi na deserve kukaa hapa na ninaweza kusimamia hiki?
Kwanza ikitokea nitazimia. Yaani itakuwa kila ikitajwa Mkojani ikawa sijui katibu nazimia. Tumbadilisheni awe labda mkuu wa wilaya nazimia tena. Yaani si bana sijui bana. Yaani hata ikitokea sijui wapi nitakapopaweza. Tutavurugana huko kwenye maofisi, tutapigana balaa balaa huko. Kwa hiyo passion ya uongozi sio kitu ambacho nipo nacho katika ile uhalisia. Sijawahi kuwaza kuwa kiongozi wa kuongoza labda hivi na hivi na hivi. Unajua kila mtu anafanya kitu ambacho anachokiweza. Usiongee uongo bwana. Ila ikitokea labda unaweza ukawa ukaona huwezi, lakini watu wakaona kuangalia huyu mbona anaweza. Basi najua kuna mifumo utapewa utaweza kuongoza watu.
So unachoniambia ni kwamba Mkojani hajawahi kuwa hata monitor darasani.
Ni kweli. Kwa sababu nilipata umonita wa ili niache kupiga kelele. Unajua kuna ule umonita mwalimu kwamba sasa huyu si ndo anapiga kelele sana, sasa tunampa ili aache kupiga kelele. Kwa hiyo monitor niliwahi kuupata na ili ni wai namba. So kwamba ule umonita wa kufuata sheria sana. Ndio hivyo, unajua vipaji tulianza toka utoto, kwa hiyo kipaji na elimu vinakuwa na shida sana kukaa sehemu moja. Lazima kimoja kife, kimoja kiende, au kama ni elimu uanze na elimu kwanza, ukifika sehemu fulani uje ushike kipaji. Ukianza kipaji udogoni kama sisi lazima utakosa elimu. Yeah man.
Ni kipindi gani ambacho Mkojani alijitambua kwamba yes, I'm a comedian? Kipindi gani? Umri gani? Ilikuwa stage gani, labda ya shule au vipi?
Toka sijaingia shule, yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nyumbani nikifanya kitu chochote, dada zangu anacheka, mama anacheka, mtaani nikicheza na wenzangu, ni hivyo nilikuwa mcheshi mcheshi. Miaka zamani walikuwa wanasema da huyu chale chale sana, huyu bwana chale chale. Kwa hiyo vile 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 ndio hivyo, ila kuna miaka ya katikati kuna mshikaji wangu mmoja tulikuwa tunacheza mpira akanambia, "Ah, unajua mwanangu una kipaji cha kuchekesha wewe." Sasa kwa kipindi hicho nilikuwa simuamini, yani sikutegemea kama naweza kuwa mchekeshaji kwa kipindi hicho. Nikamwambia hamna bwana, sio kweli bwana. Nikamwambia hamna mwanangu, unajua kuchekesha. Basi nilikaa nikagundua kumbe najua kuchekesha. Basi safari ikaendelea.
Ni wakati tunafika hapa, muda tu wakati tunafika hapa tunapata food na kila kitu, kuna jamaa alikuona akasema, ah, huyu jamaa namuona kwenye TV na vitu kaa hizo, akawa yuko happy sana kukuona na vitu kaa hizo. Ni maisha gani ambayo unayapitia baada ya kuwa star tofauti na maisha yako ya nyuma, na ni fursa gani ambazo zilikuja baada ya wewe kuwa star, kuwa kwenye spotlight kama sasa hivi na kuweza kufahamika pia?
Maisha tukianza kabla kuwa star, maisha yalikuwa magumu sana. Kula ilikuwa shida, kukaa shida, kuvaa shida, thamani haipo katika familia, katika sehemu zozote, kwa sababu unakuwa una kitu. Familia zetu za Kiswahili kimtu kitu. So baada ya kuwa maarufu, maisha yamebadilika upande wa kifedha.
Napata 100 200 riziki za kula, kuweza kujikimu, kuweza kulipa kodi, hivyo sio bwana. Lakini katika maisha ya kawaida sasa, yale ya zamani nilikuwa niko free. Mimi mtoto wa Manzese naweza nikajisikia nikaenda mtaani nikakaa nikapiga story nikafanyaje. Sasa hivi siwezi. Kuna sehemu siwezi, inakuwa shida. Nikifika hata kama nataka nikae, linakuja zoezi la picha. Yaani ukifika sehemu umeona nimekuja kula tu hapo, tayari msururu wa picha umeanza. Kwa hiyo inabidi maisha yako yanakuwa ya kujificha ficha sana, ukitokea unatokea kwenye tukio maalum. Kwa hiyo maisha ya umaarufu ni maisha ya kujificha. Maisha yale ambayo bila umaarufu ni raia tu, unaingia zako huku hivyo hivyo.
Kuna demo aliwahi kukukataa afu baadaye ustaka kukubali, labda wakaanza kurudisha zile shobo.
Mimi uzuri nilikuwa handsome toka mdogo. Tena zamani nilikuwa handsome zaidi. Kwa hiyo kwenye changamoto hizo za kukataliwa na dem sikuwahi kuaga nazo hizo.
Hujawahi kukataliwa mzee wangu?
Kukataliwa si kila mtu anakataliwa, kwani mimi nani nisikataliwe? Kukataliwa kila mtu anakataliwa, lakini sio ile kwamba sasa dem, unajua unavyokuwa star, shobo za watoto wa kike lazima ziwepo. Kuna watoto wa kike wao wanapendaga tu kuwa na watu maarufu. Kwa hiyo wale wapo, lakini mi kabla sijaingia katika umaarufu tayari nipo kwenye mahusiano, nimetoka nayo toka huko, ndo hayo niko nayo mpaka leo, mpaka na Mwenyezi Mungu ananijalia huu upako ambao kanipa. Kwa hiyo hakuna kipya tena mi ambacho kitanitisha.
So demo wako ambao ulikuwa naye, yani mwanamke wako ambao ulikuwa naye kwenye hustle mpaka unatusua, ndo huyo huyo ambao umekuwa naye mpaka sasa hivi.
Walipishana kwa awamu mbili, nilikuwa na mmoja ambaye ni mzazi mwenzangu, kabla hata sijafanikiwa kisanaa, ikatokea bahati mbaya tukaachana. Nikapata mwingine miaka hiyo hiyo ya nyuma, ndo niko naye mpaka leo. Kwa hiyo pia bado kabla sijatusua huyo mtu nilikuwa naye.
Hongera sana mzee.
Thank you, thank you.
Majaribu unapishanaje nayo mzee? Sababu wanawake bana, mtu akishakuwa na mtu ndo anaona hii ndo chance ya kuweza kumletea yale majaribu na vitu kama hizo. Hata zile pesa ambazo zinakukataa kataa zinaleta mambo fulani ya mieyusho zinakuwa zinakuja. Unaona kabilianaje na majaribu? Lakini najua yanakuwepo DM na nini.
Mengi mengi. Majaribu ya kwanza, muda mwingine nampaga mke wangu simu ajibu DM, kwa sababu si tuna share simu.
Inaonekana umekamatika sana.
Vibaya mno. Sisi jamani tuna share simu mimi na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu yeye anachukua simu yangu anaingia DM anajibu vile anavyotaka. Ila na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo kama ukimDM mke wangu naona huyu nani, huyu ankali, mimi nakuacha tu nakulia buyu, lakini nimekuona unajua. Kwa hiyo ni hivyo, mkijiwekea tu mazingira fulani, sababu hakuna kitu kipya. Ni nyinyi kuweka tu mazingira kwa bwana, sisi sasa hivi tunaangalia maisha pamoja na familia yetu. Huu ujana hauna maana, tushaufanya, tumekuwa watu wazima, umri umeenda, ndo hivyo.
Oh yeah. Sasa hivi wengi wanakuzungumzia kuhusiana na mrithi wa the late King Majuto. Hii ilikuja vipi na hii passion na kila kitu kuweza kujiita mrithi wa King Majuto ilikujaje?
Niliamka tu na kukuta ikaanza kusemwa mitandaoni, kwenye comment za movie, watu wananipigia simu. Basi mimi nimeikuta hivyo hivyo tu, kwa sababu sio kitu ambacho niliwahi kukiwaza. Sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kupata hiyo neno tu kuambiwa mrithi wa mfalme wa comedy Tanzania. Kuna wasanii hapa zaidi ya milioni. Kwa hiyo hilo neno sasa limenifanya nifanye kazi kwa bidii ili mradi nifikie hata robo ya mzee alichokifanya. Kwa hiyo nimelipokea vizuri na napambana nalo na naona tunaenda vizuri jamani. Sidhani kama nimeanza kuwaangusha. Gari ishawaka, tunaenda vizuri yani hatutoi gepu. Tunaenda vizuri tu.
Sawa sawa. Ni title kubwa sana ambayo amewahi kuitengeneza mzee na mpaka sasa hivi bado inaishi pia. Tunafahamu alikuwa balozi wa makampuni mbalimbali, lakini kila kitu kile aliyofanya ni makubwa sana. Uliwahi kumtazama kama role model back in the days?
Yeye ndio watu waliotufanya mwanzo tuweze kupenda hizi comedy. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya comedy anasema hajawahi kumpenda Mzee Majuto ni mnafiki. Sababu watoto tulikuwa tunaangalia vile vichekesho vyake anavyochekesha ndo tukagundua na sisi tunaweza. Kwa hiyo mwanzo kabisa alikuwa ni role model. Lakini sikuwahi kuwaza kuwa nitakuja kufananishwa naye. Lakini nashukuru Mungu ameniachia kijiti hiki na kiendesha. Yeye alikuwa barozi na mimi sasa hivi nimekuwa barozi wa makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo naona ule ufalme kama ninao kama si, na mimi mwenyewe bado sijajikubali kwamba mimi mfalme, lakini watu wanakubali kuwa mimi ndo nimemrithi mfalme. Kwa hiyo iko hivyo.
Nimetembelea peji yako ya Instagram ina zaidi ya wafuasi laki na kadhaa hivi, au sio?
Lakini kuna moja
Laki nne na kitu eh. Sina hakika kama wakati na search Mkojani zimekuja Mkojani nyingi sana, lakini kuna Mkojani moja ina posti sana matangazo ya kukuza.
waganga sio mimi.
Kuna ile sio akaunti yako ile?
Mimi balozi wewe. Mimi ni balozi wa makampuni makubwa, bilioni pence. Unajua navuta bei gani mimi? Ndondo Cup, Silent Ocean. Kweli jamani, nitamka asubuhi ni posti nguvu za kiume. Hao ni mashabiki. Mimi ndio hicho kitu ambacho nalalamika kila siku.
Mnatumia hilo jina lakini litumieni vizuri. Wanaposti waganga, waganga wanatapeli watu. Haya, wanaposti hizo nguvu za kiume, mambo ya ovyo ovyo. Kuna wengine maskini ya Mungu amekufollow, wanajua wewe ni Mkojani mwenyewe. Mnaharibu, sio sawa. Postini vitu ambavyo vinapendeza jamii. Matangazo yakataliwi, lakini yako matangazo mengi mbona. Ni kukaza tu.
Yaani hiyo pia imenipa utata sana. Account official kabisa ya Mkojani ambayo tunazungumza naye hapa face to face ni ipi?
Akaunti yangu mimi na watu 400,000 na 400,000 kama na 44,000 kwa sasa hivi, na inaitwa Mkojani_bin_Darwesh. Ya, kwa hiyo akaunti yangu mimi na 400,000 na. Alafu kuna wengine wanaonifuatia wana 180,000, kuna 200,000, au sio mimi. Au sasa ndo wanaleta shida kweli yao, lakini hao sio mimi. Kwa hiyo tupo katika ku apply tick ya blue ili tupate utofauti kabisa. Ndo tunawaomba wenyewe Instagram ikiwapendeza wakitugeia hiyo, tutakuwa tumeula sasa.
Yaani kwenye search yangu yote sikupata account yako official ambayo umeitaja hapo. Na that's why nikasema mbona matangazo ya waganga mengi sana, zaidi ya 190,000 na kitu followers.
Ya, yani sio wewe, watu wengi wanamfollow sana huyo jamaa. Na nimeshamuomba, simkatazi kutumia Mkojani, lakini andike fan page. Hataki. Nimeshaongea naye mara kadhaa. Jiite fan page Mkojani, fan page Mkojani twist ni yani vitu vingi vingi tu vya tujitofautishe. Yeye amekuwa Kigoma mara kadhaa anajiita Mkojani official, huyo ni tapeli. Mkojani official. Sio, umeshanielewa? Kwa sababu kama wewe unanisupport mimi nakwambia andika Mkojani fan page. Utaki, unakazania hiyo official, ni official si ni mimi bwana. Kwa hiyo huyo ana laki na huyo ndo analeta shida sana huyo. Watu waone mwisho wake.
Umewahi kucheza movie na Maufundi bana. Ile movie moja ilikuwa inazungumzia team. Kulikuwa na team Kiba afu kulikuwa na team Mondi. Moja kati ya movie ambazo naziangalia mara kwa mara sababu nayo kuna laptop nyumbani pia. So ni ukweli kwamba Mkojani kuna msanii ambaye anamzimia zaidi kuna muziki wa Bongo Flava, na kama yupo Simba tukamfahamu in a good way, lakini hatutaki kupasua mashabiki wako. Msanii gani ambaye unamkubali sana?
Mimi zamani kabla nilikuwa sina uelewa mkubwa wa mziki, nilikuwa nasema mimi shabiki wa msanii fulani. Lakini sasa hivi mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Mziki wowote mzuri. Na upenda hadi yule Kinate MC la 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 cha hata yule acha hata yule mimi namsikiliza nyumbani. Kwa hiyo mziki wake mzuri, mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Awe ni Harmonize, AliKiba, Diamond, Aslay, Lava Lava. Mi flash yangu ina nyimbo karibia 200. Ni za wasanii wote wa Tanzania. Sababu sasa nimeziweka ni kwamba na enjoy, nasikiliza kazi zao.
Nani ambaye alileta wazo la kucheza ile movie na kuna outcome yoyote ambayo ilikuja labda negative ambayo ilikusababishia kutokana na ile movie?
Mi kuna mshikaji mmoja anaitwa Isazam. Isazam mimi ni rafiki yangu kitambo tu. Kuna siku ilikuwa ni harusi ya AliKiba. Nikawa naangalia ile harusi naruka live, nikawa sijamuona. Sasa nikampigia simu, ya mwanangu, huyu AliKiba wewe mdogo wako au sio bwana, ni ndugu kabisa nyinyi. Mbona sijakuona ukumbini? Labda mimi bwana, mimi timu Mondi bwana, unajua bwana hivi ingeleta shida bwana. Mi siwezi kwenda ukumbini. Ndo mimi nikatoka na director wangu Athumani Mtinda na maufundi, tukapata wazo kwamba hizi timu Mondi na timu Kiba imefikia hatua watu wanaweza wasizikane. Sijui umenielewa? Sisi tukatengeneza ile movie ya timu Kiba na timu Mondi kuwapa watu ujumbe kwamba ile ni miziki, tunaamini hata wenyewe wanakutana huko wanaongea, au hata kama hawaongei hawana chuki hizo. Sisi huku mashabiki tusapoti hii miziki, lakini kwenye maisha ya kawaida, kwenye familia unaweza ukakuta wewe timu Mondi au timu Kiba, haya ndugu kwa ndugu wameshindwa kwenda kusaidiana katika mambo ya kimsingi kama hayo. Kwa hiyo sisi tukatengeneza sinema ile kwa ajili ya kuwapa watu elimu. Ile ni miziki, lakini kuna maisha baada ya miziki. Kwa hiyo ni true story. Yeah, ni true story kabisa ile.
Sawa sawa. Bana, kuna neno moja nikilitaja I think utaelewa ambacho nakiongea. Mchumba. Si unakumbuka hiyo?
We ni shabiki kindakindaki. Mchumba ni sinema ambayo tulifanyaga miaka ya nyuma kabla hata sikuwa Mkojani. Sinema ilinipa mafanikio mengi sana, ilichezwa katika mabasi mengi sana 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 sana. Kwa hiyo ni sinema ambazo pia zilifungua milango ya mimi kuweza kufika ndoto zangu. Yeah man.
Ilikuwa na mkasa mzuri sana na ambacho kifahamu ni kwamba ilinifanya mimi nikawa shabiki yako of course. Kwa mara ya kwanza nafuatilia. Niliwahi kuziona nyingi lakini ile ndio ilinifanya nikawa shabiki yako pia. So ndo filamu pekee ambayo ilikuleta mjini zaidi ama ilikuwaje? Naomba uizungumzie kwa ufupi wake.
Ile ilinipa heshima. Unajua unaweza ukawa unachekesha lakini huna heshima. Kwa ile Mchumba ilinipa heshima kwamba huyu jamaa huyu tukimtazama kwa jicho la pili huyu jamaa anaweza kwenda. Watu wakaanza kunifuatilia sasa, kunifuatilia. Na kweli kwa hiyo naweza nikasema safari ilianzia pale kwenye sinema ya Mchumba. Ilifanya vizuri sana, tukatusua kuanzia pale.
Sawa sawa. Tuongee kwa ukawaida. Napenda sana kumuuliza swali mtu yoyote ambaye ameshakanyaga carpet ama red carpet ya ustaa. Nani ambaye alimleta mjini Mkojani?
Mimi kusema ukweli wanajaa Kenta.
Yaani watu ambao wamenisaidia mpaka kufika hapa, labda niwakumbuke kwa wachache tu haraka haraka. Kuna kampuni moja mwanzo kabisa naanza kuigiza ilikuwa inaitwa Kipande Production. Hivyo nikatoka hapo, kuna kampuni nyingine inaitwa MT wakanichukua, nikatoka hapo nikaenda kampuni nyingine inaitwa Sambongo Movie. Yani nimepita mikono mingi sana sana sana, nimesaidiwa na watu wengi sana sana, ndo mpaka nimefika hapa. Ni wengi, mabro wengi walikuwepo nyuma yangu, walikuwa wananisupport. Sambongo Movie brother, respect sana, napambana mdogo wako. Wengi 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 wamenisupport. Wengi sana.
Sawa sawa. Uliwahi kutaka support kwa msanii ambaye shafika mjini alafu akaukatalia ama ukashindwa kuipata kwa wakati?
Mimi nilitukanwa kabisa. Kuna msanii alinitukania mzazi wangu kabisa. Pigia bwana Blomo wewe. Nikachezea tu si. Nikakata bwana ni namba ndo hiyo hiyo. Haya. Naye kwenye moyo wangu mbinguni tukikutana nitamkumbusha mbele za haki.
Sasa hivi vipi? Mshai kuonana naye na labda ameshakuwa fan wa kazi yako au vipi?
Kama una akili timamu na unaishi Tanzania, kwa nini usiwe fani wa kazi zangu? Na ninachokifanya kinaonekana kinampendeza mtoto mdogo wa miaka 5 ambaye anaongea anapenda kazi zangu. Wewe mwenye akili kwa nini usizipende? Kwa hiyo tukikutana sasa hivi ndio hivyo. Na mimi sijawahi kumwambia na hata ajui kama aliwahi kunitukana, na sijawahi kumtaja na sitamtaja, ila tu kwenye moyo wangu yupo kwamba aliwahi kunitukana. Yaani wito ni kwamba unaona kama leo tunaongea na Baruti, ni mtu ambaye watu hawamjui. Nimependa mmemsupport. Kesho na kesho kutwa huyu lazima atakumbuka fadhila. Lakini tungemkataa huyu kwamba bwana hatumtaki huyo dogo hapo. Kesho na kesho kutwa akija akitusua lazima awakunjie na nyinyi. Kwa maisha tunazunguka tu, ni mzunguko.
Sawa sawa. Hili kuachia funzo gani?
Funzo nililolipata ni kuto kukata tamaa na kuendelea kupambana, kufanya kazi kwa bidii, kuamini kwamba mimi ni hero, kwa sababu tunaamini ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Kwa changamoto nilizopitia zamani zote nilikuwa naona ni dhahabu, sasa ndo naungua ili nipite kwenye moto. Yeah.
Sawa, Simba wale watu wakafahamu. Hivi Mkojani ni mkazi wa wapi? Mzaliwa wa wapi? Asili yake ni wapi?
Mimi ni kijana kutoka Tanga, ni kijana kutoka Tanga mjini, Mapenzi alipozaliwa. Ya mamangu mzazi yuko Tanga pale, familia yangu ipo Tanga. Lakini asili yetu ni Mbeya, ila tulizaliwa Tanga, watu makazi yetu wako Tanga, nyumba zetu za ulisi zipo Tanga. Ila naitwa Abdalla Nzunda. Nzunda ni watu wa Mbeya ambao tumetokea South Africa, ni Wakaburu, wazungu weusi.
Wajipalilia sana. Watu Mbeya watu wajua Mwaisa.
Kwa hiyo inakuwa hivyo ya.
Sawa sawa bana. Ehe, niambie tabia moja. Hivi wale mabinti wa Kitanga bado sifa zao ni zile zile ambazo ziliimbwa kipindi kile?
Zile ni nyimbo tu, msidanganyike jamani. Huko Tanga maisha yamebadilika sana. Zamani kulikuwa kuna kifuki kipiga teke kinakuuliza unaniumiza. Kwa hiyo vitu vingi vimebadilika. Sasa hivi sidhani kama tabia za mikoa bado zipo. Mikoa mingi imebadilika tu. Usidanganyike. Amini mtu yeyote uliokuwa nao. Kama uko na huyo ni wa Mwanza ni wa wapi, muamini, mnapendana, safi. Tanga zamani. Sasa hivi ile ni jiji, watu wamehamia makabila mengi mengi pale.
Mengi mengi.
Yani ndo kama hivyo, watu wa Tanga wengine tuko Dar huko, kwa hiyo ule ni jiji tu kama Dar.
Sawa sawa. Unaamini sometimes majina yanabeba tabia?
Naamini.
Majina gani ambayo unazijua tabia zake na Simba ukataja? Akina Mariamu hawa.
Mimi kwa kama haya bahati, shida. So, yani kuna majina yani yanaenda hivyo hivyo, shida shida. Yanabeba. Hao kina Mariam kina nao ina depend tu na mtu mwenyewe alivyo.
Sawa bana, hii swali napenda sana kuuliza na pia Simba tukalifahamu kutoka kwako pia. Kila mtu anakuwa na ushamba wake ambaye hajawahi kabisa kuuzoea. Unaweza kuwa ni mjanja sana lakini kuna kitu ambacho hujawahi kabisa kukizoea maishani mwako. Umetembea sehemu nyingi sana, umekutana na watu wengi sana. Ushamba wa Mkojani ni kitu gani ambacho hujawahi, yani hicho hakijawahi kukutoka? Umeshakuwa star tangu unakuwa, lakini haka ka ushamba huwezi kukaacha.
Juzi tu nilipata bahati ya kupata mwaliko wa chakula pale Serena, zikaletwa chips zimewekwa kwenye glasi. Sasa nikajiuliza chips zinawekwaje kwenye glasi? Ina maana tunazila na mrija au inakuwaje? Sijakaa sawa, imeletwa uma, kijiko, kuku. Sasa mi kukata kuku hivi na mdokoa kidogo naona huu ni ushamba. Kwa mimi sawa, watu wananiangalia mi msanii mkubwa. Mimi nilichukua tu lile paja yaani kuna vitu vile uma uma vile mimi nikivikuta mimi naekaga mbali, mimi nabonyea tu, sijui umenielewa, siwezagi. Na kingine ambacho nakiogopa ni zile ngazi za umeme zile. Zile mimi naogopa, yani naona kama nitaanguka. Zile mimi zinanitoaga ushamba sana.
Zile hujawahi kuzoea kabisa.
Sijawahi kuzoea zile, zinawaga naziogopaga tu automatically.
Eh bana, big time. Mimi kama kuna swali ambalo sijakuuliza naomba ulizungumze kupitia Mwendokasi TV.
Ni kwamba mashabiki walikuwa wanajiuliza filamu zangu zinapatikana wapi. Filamu zangu bado zinatoka pale pale kwa bosi wangu Kariakoo, Godi Bongo Movie. Na pia YouTube. YouTube halali kabisa ambayo ndo zinapatikana kazi zangu inaitwa Mkojani TV. Subscriber, ingia huko, nisaidie kucomment pamoja na kusambaza linki. Huko YouTube mnaniibia sana. Instagram mnaniibia. YouTube sasa ukiingia sasa hivi ndo usiseme. Nitakufa maskini jamani, na familia Hela zenyewe ndo zipo huko, tupate 100 200. Hatuna show sisi kama wanamuziki kwamba tuko katika taratibu za show kila siku. Itokee kwa nadra. Kwa hiyo YouTube ndo sehemu ya mafao yetu. Tusapotini vijana wenu, vipaji vitapotea, tujapata kitu. Au sio bwana? Watu watusapoti. Mimi nina vijana wengi na wasapoti. Kwa hiyo mkitusapoti kuingia kule na kuangalia kazi zetu, tutakuwa mmefanya kitu kizuri zaidi.
Sawa sawa, hili si mbaya nikaliuliza, japokuwa itakuwa la mwisho kabisa. Mbali kwa na uchekeshaji, Mkojani na taaluma gani nyingine ama kipaji gani kingine?
Mbali kuwa na uchekeshaji, mimi taaluma yangu nyingine ni presenters. Mimi mtangazaji mzuri tu.
Si ungeniambia mapema mimi nikuachie hapo ufungue show mzee wangu.
Asa tutanyang'anyana kazi. Tutanyang'anyana. Ya zamani kama ingekuwa sichekeshi ningekuwepo huko kwenu. Na kitu ambacho nakipenda na nataka niende shule nikisome nikiweke tu kwenye utu uzima nikiwa nasoma habari za magazeti asubuhi. Sio mbaya. Kwa sasa hivi nitarudi tena shule kwa ajili ya kwenda kusoma utangazaji. Ni kitu ambacho nakimudu kabisa yani.
Sawa, nakupa dakika moja bana, waoneshe. Waoneshe, wewe ni mwigizaji, ni mtangazaji, tupe mutasari bana. Mama kateua bana, Jokate amepelekwa hapa au kapelekwa huku, kapelekwa huku.
Labda tu nifanye presentation ili waone kwamba mimi habari hii hapa ni Uswazi TV na leo tumetembelea maeneo ambayo yanafahamika kwa jina la Tabata. Tumemfuata msanii wa kizazi kipya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Baruti. Kijana huyu tumpokee vizuri, ana uwezo wa kuimba, ana ngoma kali, nisiwe msemaji sana, mtamsikia mwenyewe. Nyuma ya kamera yuko Ankali pamoja na bwana mkubwa kajichola kama Nagwa, mambo ni bamba.
Noma sana. Thanks for your time bro. Eh? Kuhusu kazi za kijana bana, wanazipataje pia?
Ana akaunti yake ya YouTube na nyimbo tayari tumeshasambaza redio zote, nyimbo zishaanza kupigwa na kwenye TV ngoma zinapigwa, kwenye Instagram yangu hali kadhalika. Kwa hiyo wamsupport, anaitwa Baruti Ochi.
Noma. Thanks for your time bro. Baruti bana, asante sana kwa time.
Yes. Jipakulie nyama baba, usiogope mic.
Sawa bana, Baruti atuage fresh, atuage bana Baruti. Nimependa sana flavor zako zile. Una kama baibuda fulani hivi. So imekuwa ni muziki fulani ambao ni biashara. That's why nikasema hii ni pesa pia. Si mbaya ukatupa ladha nyingine.
Hivi ni nani anejua kesho yake? Hakuna. Hivi ni nani anejua hatma yake? Hakuna. Hivi ni nani anejua kesho yake? Hakuna. Hivi ni nani anejua hatma yake? Sababu ya ugumu wa maisha ulinitoa homu nikajada, lengo kutafuta maisha, nyumbani hali ngumu, kula shida, mgaga na upwa, siku zote hali wali mkavu, riziki mafungu ya kwangu ipo, ila wakati hujawadia, wanasema niroge, eti maisha bila ndumbo toboi, nijiteteja nikabe mjini kuchakarika so kuenjoy, ina maana mwanaume kupambana.
Inatosha, wanaibaga bana. Hawana wema hawa. Bana Mkojani, thanks for your time brother.
Eh bwana, shukrani, wananiita Mkojani kama Mkojani, Mkojani bin Darwish. Eh bwana, oya, mambo ni bulbul. Imeisha hiyo. Mie madem napenda bwana, madem. Mie kwa mademu utaniua. Unapita barabarani unamkuta mtoto yani uji umetiwa katika mfuko wa rambo, unatikisika kama maini. Jamani. Acha.
Ah, noma sana. Bana pamoja pamoja mzuka.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.